Tumeshaamini kama game tumeshinda.
Mwalimu, karibu sana na pole kwa matokeo.
Asante.
Mpaka dakika za mwisho ilionekana kama mchezo ulikuwa upande wenu, lakini kuna jambo inaonekana lilikuwa sawa, hali iliyopelekea ushindi wenu kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Labda waeleze wanahabari kiufundi ni jambo gani imesababisha matokeo haya.
Na mpira akadelay akanyang'anya, wenyewe akakaa chini, mpira ukaenda upande wa pili wakatufunga. Kwa hiyo ingekuwa ni mchezaji wa Yanga ambaye tayari ana uwezo mkubwa, yani kwamba amecheza mechi nyingi, tayari mechi tulikuwa tunarudi, kwa sababu ule mpira alikuwa sio wa kupoteza. Kwa hiyo ni makosa ya kiufundi ya mchezaji binafsi yametugharimu.
Sawa, karibuni kwa maswali. Maswali kwa mwalimu.
Mwalimu, wakati unaongoza pengine ilikuwa unawaambia nini wachezaji wako kila unapokutana nao mara kwa mara katika wakati wa kunywa maji kuhusiana na kulinda ushindi wenu?
Kwanza tulijua kwamba Yanga wanakuja wanahitaji zaidi ushindi kuliko sisi. Kwa hiyo tuliwaheshimu kwamba tukiwa na mpira sisi tupoze kwa maana kwamba tucheze kwenye maeneo salama. Wakiwa nao wao mpira basi haina haja kujitoa sisi, lazima tubaki kwenye maeneo yetu ambayo tunajua ni maeneo hatarishi, ili tulinde mianya ile ya kupitisha mpira au wao kupita na mpira.
Swali la pili. Swali la pili kwa mwalimu. Sawa.
Matokeo haya mwalimu, ingawa tayari umeshashuka daraja, unadhani yanakusaidiaje wewe pamoja na wachezaji wako?
Sisi kila mechi tuliweka dhamira ya kwamba tunafanya vizuri kwa maana binafsi. Sasa CV ya mwalimu, CV ya klabu, lakini rekodi. Yanga walishatufunga mechi mbili kwenye ligi na FA, kwamba lazima tupate na sisi matokeo ili kuangalau next inapotokea kwamba Mwadui alicheza na Yanga mechi tatu, kashinda moja, kafungwa mbili. Kwa hiyo tunakuja kwa ajili hiyo, na bado mechi tunazokutana nazo mbele tunacheza kwa ajili ya timu, lakini tunacheza pia kwa ajili ya CV za mtu mmoja mmoja.
Swali la mwisho, yes.
Mwalimu, mechi hii tumeona kwamba umetumia vijana wengi ukilinganisha na mechi nyingine zilizopita. Inasemekana kwamba kuna mgomo na kuna wachezaji wameshaondoka tayari kwenye timu, lakini hapo hapo leo kuna mabadilishano ya kitambaa cha unahodha. Alikuwa anavaa Mgeveke, lakini safari hii amevaa mchezaji mwingine.
Ni mfumo, sio mechi hii tu. Toka mechi iliyopita niliamua kuwatumia vijana wengi ambao tulikuwa nao kwenye mashindano ya Under 20 kwa ajili ya kuwapa nafasi nao pia wacheze na waonyeshe kile walichokuwa nacho. Lakini pia tuna plani ya kutengeneza timu ijayo. Naamini wachezaji wengi ambao tumeanza nao hatutakuwa nao. Kwa hiyo tutengeneze timu inayokuja, lazima tuwajenge hawa vijana ambao wametoka chini. Mabadiliko, Mgeveke hakuwepo kwenye kikosi muda mrefu. Na ukiangalia mechi zilizopita kapteni alikuwa anavaa Mbissa. Umeona? Tuna makapteni watatu. Ni swala sasa la kiufundi, nani ambaye yuko active zaidi kufikisha ujumbe kwa wenzie, ndio tunampa nafasi hiyo ya kuongoza Yanga. Lakini captain ambaye ni captain wa timu ni Mgeveke.
Asante mwalimu.
Asante.
Haya.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi mtaa wa Vigoa kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda Apostle Alex.
Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.